Kaunti ya Bomet wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Hillary Barchok wamekashifu matamshi ya viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa ambayo wanadai yameleta mtafaruku kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Gavana Barchok amesema kuwa jamii ya Wakalenjin bado inaunga mkono ushirikiano wa rais na naibu wake na serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla. Katika muda wa wiki mbili, viongozi akiwemo naibu rais na wabunge wamekuwa wakinyosheana kidole cha lawama kuhusu uongozi na siasa za Mlima Kenya. Barchok alizungumza wakati alipozindua mradi wa maji ambapo zaidi ya familia 350 zitanufaika na maji safi katika eneo la Boito.
What we are seeing, what we've heard, and what we think some few individuals are trying to kind of mess around. We want to urge them to keep cool, allow the president and the deputy president to proceed well with the agenda that the people of Kenya gave them. We as leaders, we are down here supporting them and holding their hands so that our people can benefit and benefit well.
Na ningependa kuwauliza viongozi wetu, lazima tupeane heshima kwa viongozi wetu. Heshima ya deputy president ni heshima ya president. When you disrespect the deputy president, you are also disrespecting the president. Ukikosa heshima kwa president wetu, unakosa heshima kwa nchi yetu, kwa sababu yeye is the face of this country, na lazima tupeane heshima kwake.